Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wa mkoa wenu. Msikwepe kwenda kuuza kwenye masoko yaliyoanzishwa na serikali. Fedha hizi ndizo zitajenga hospitali zinazozungumzwa na waheshimiwa wabunge. Fedha hizi ndizo zinatengeneza mabarabara ya lami. Fedha hizi ndizo zimejenga vituo vya afya. Katika mkoa wenu naambiwa kuna vituo karibu 10 ambavyo vimejengwa vya vituo vya afya, na kila kituo cha afya thamani yake ni kati ya shilingi milioni 400 hadi milioni 500. Fedha hizi ndizo zinalipia wanafunzi bure kuanzia darasa la kwanza hadi sekondari, na kila mwezi zinatengwa bilioni 23.863 kwa ajili ya kutoa elimu bure. Fedha hizi ndizo zinatumika kutoa mikopo kwa watoto wetu wanaosoma vyuo vikuu. Kwenye bajeti ya mwaka huu kuna zaidi ya bilioni 473. Fedha hizi ndizo zinatumika kusambaza umeme. Miaka ya nyuma hata hapa hapakuwepo umeme. Geita umeme ulikuwa wa kusuasua. Leo umeme umeanza kusambaa mpaka vijijini. Fedha hizi ndizo zinanunulia madawa. Katika bajeti ya mwaka tangu tumeingia madarakani miaka mitatu iliyopita, tumeweza kupandisha bajeti kutoka bilioni 31 hadi bilioni 270 kwa ajili ya madawa. Fedha hizi ndizo zinatumika hata kujenga nyumba za maaskari. Fedha hizi ndizo tumeweza kulipia malimbikizo kwenye majeshi yetu. IGP amezungumza, palikuwa na malimbikizo ya bilioni 126. Bilioni 126. Kwa nini malimbikizo yalikuwepo? Inawezekana kutokana na makusanyo yalikuwa madogo. Tumeongeza makusanyo kutoka bilioni 850 hadi trilioni 1.3. Na ndiyo maana tumeweza kulipa malimbikizo kwa maaskari wetu ili waweze kuishi vizuri, ili kazi ya uaskari isiwe kazi ya mateso. Vijana hawa wanafanya kazi kubwa kubwa sana, wameipa heshima nchi yetu. Juzi juzi walijaribu jaribu kule mpakani, mlimuona IGP maneno aliyoyatoa. Majambazi wametulia. Hapa eneo hili tulilopo ndio lilikuwa baya kwa mkoa wa Geita kwa ajili ya utekaji. Nasema uongo ndugu zangu? Palishawahi kutekwa hapa watu wakauawa eneo hili hili, pamoja na lile pori la kutoka Geita kwenda Buseresere. Majini kule kuna watu walikuwa wanawaambia chagua, kanyaga lami. Ukiwa unavua kukanyaga lami maana yake ujitoe wewe mwenyewe kwenye mtumbwi udumbukie kwenye maji. Jeshi la polisi limefanya kazi yake. IGP nakupongeza sana. Ukakamavu wako, nidhamu ya maskari wako walio wengi Watanzania wanaona. Simamia na mtembee kwa kifua mbele. Makamishna, fanyeni kazi. Watanzania wote wanawapenda. Na mimi nasema kwa dhati, kwa niaba ya Watanzania hawa, wanathamini kazi inayofanywa na polisi, wanathamini kazi inayofanywa na jeshi la wananchi, wanathamini kazi inayofanywa na magereza, wanathamini kazi inayofanywa na zimamoto, wanathamini kazi inayofanywa na TIS, inathamini kazi hata inayofanywa na maskari wetu wanahusika na madawa ya kulevya. Fanyeni kazi, Tanzania iwe salama. Palipo na amani kila kitu kipo. Pasingekuwa na amani hapa, hata hizi fedha za kujenga nyumba tungezitumia kwenda kununua risasi na mabomu. Pasingekuwa na amani, fedha hizi zote tunazozitumia kwenye mahospitali, kutengeneza mabarabara, kununulia madawa, kusambaza umeme, tungezipeleka kwenye eneo lingine la kujilinda. Hivyo ni waombe wa Tanzania tuendelee kuitunza amani yetu. Viongozi wote wa dini, madhehebu yote, tuendelee kuhubiri amani.
Wazee wetu tuendelee kuhubiri amani. Makabila yote tuhubiri amani. Palipo na amani ndipo tutaweza kuijenga Tanzania yetu. Tanzania hii ni tajiri sana ndugu zangu. Kila kitu kipo. Inawezekana hata hapo walipojenga nyumba, ukichimba kuingia ndani utakutana na dhahabu. Inawezekana siku zinazokuja hawa watakaokaa hapa wanaweza wakaanzisha nani yao wakawa wanachimba polepole hapa. Hili lote ni eneo la dhahabu, kila mahali pesa zipo. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wote kwa pamoja tuendelee kuitunza amani yetu. Ndugu zangu, yapo yaliyozungumzwa na waheshimiwa wabunge hawa wawili, nimeyasikia. Lakini kama halmashauri ya wilaya inakusanya zaidi ya bilioni 15, sioni sababu kwa nini wasitengeneze katika bajeti yao wakajenga hayo majengo. Kwani wewe inayotengwa hapa haiendagi kule? Wewe uko kwenye halmashauri gani? Mnakusanya ngapi? Sasa kwa nini ulitaja za wenzako hukutaja zako? Kwa hiyo katika halmashauri hiyo hiyo ya kwako mkae, kwa sababu mnajua umuhimu wa hospitali hiyo na vifaa vimekuja, na mimi nakupongeza sana. Mtafute kesa kiasi fulani mjenge hayo majengo ya kuweka vifaa. Ninafahamu baadhi ya vifaa vingine ni vya kuzalia wakina mama, wodi ipo. Ninafahamu vifaa vingine ni kwa ajili ya mapokezi, mkaviweke kwenye vyumba ambavyo vimejengwa. Lakini nawapongeza kwa kuwa na hospitali ya wilaya. Mambo mengine tutaendelea kuyaboresha polepole, lakini kwenye haya yaliyozungumzwa katika jiji hili, kuna baadhi ya fedha ambazo zinatumika pale ambazo mnazikusanya muweze kuzipangia katika mikakati kwa ajili ya maendeleo, ikiwa ni pamoja na kutengeneza hizo barabara, kwa sababu kama mna bilioni 15 kwenye halmashauri na wewe ni diwani kwenye halmashauri, chukueni milioni 500 mtengeneze hii barabara ije. Hizo bilioni 15 mnazitengea nini? Ikiwa hospitali inatolewa na serikali, mradi wa REA unatolewa na serikali, mna bilioni 100 kwa ajili ya maji, mmeshindwa kutoa milioni 500 na makusanyo ni bilioni 15 kwa ajili ya kutengeneza barabara. Kwa hiyo naiagiza halmashauri, mkurugenzi yuko wapi? Mkurugenzi wa wilaya yuko wapi? Yuko wapi? Yuko huko. Simama nikuone bana. Haya, wewe anza kupanga bajeti ya kutengeneza barabara ya kuja hapa ili na polisi wetu wawe wanapita kwenye lami. Geita oye! Ndugu zangu wana Geita, ninawashukuru. Nina mkutano mwingine kule Mwanza, lakini najua na njiani nitasimamishwa. Nipende kusema tu ninawashukuru sana wananchi wa Geita kwa mapokezi mazuri. Ninawashukuru sana kwa kuendelea kuiunga mkono serikali tunayoiongoza. IGP, umeomba haya hii barracks iitwe jina langu. Mimi nafikiri barracks hii iitwe Sirro Barracks, ili kusudi uisimamie nyumba ziishe haraka, ili uijue kama nyumba hizi zitashindwa kukamilika iwe aibu kwako. Usinichomekee mimi. Kwa hiyo hii kuanzia leo itaitwa Sirro Barracks. Sirro Barracks oye! Sirro Barracks oye! Na nitashangaa baada ya miaka kadhaa nipite hapa nikute nyumba 20 tu, wakati ni barracks imebeba jina la Sirro. Kwa hiyo nina uhakika utakaa na kupanga vizuri katika yale yanayobaki baki, uendelee kujenga nyumba hizi ili maaskari wetu wanaofanya kazi nzuri wakae kwenye nyumba nzuri. Huu mpango wa kujenga nyumba kwa majeshi yote tutaendelea kutimiza, kwa sababu majeshi haya yanasimama uimara wake kwa ajili ya kulinda masilahi mapana ya chama chetu cha Mapinduzi. Ndugu zangu, najua wana CCM wako hapa. Nikisema CCM oye, wapo?
Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Mjipange vizuri. Chagueni viongozi waadilifu. Chagueni viongozi ambao ni watumishi wa wananchi, watakaoweza kutekeleza yale ambayo tunataka kuyatekeleza kwa kumkomboa mwananchi wa kawaida. Msichague wala rushwa. Msichague wala rushwa. Wakiwaletea hela zao mzile, halafu msiwape kura. Chagueni waadilifu watakaowatendea kazi ninyi. La mwisho kabisa, ndugu zangu, nilipewa vitabu na taasisi ya Hekima kupitia mwenyekiti wake Sheikh Sharif. Nimepewa juzuu pamoja na misahafu zaidi ya vitabu 17,000, na aliniomba nije niwakabidhi wananchi. Mimi ni mtumishi na ni mtumishi wa madhehebu yote. Kwa hiyo ninamuomba Sheikh Mkuu wa Geita pamoja na mwenyekiti wetu Alhaji waje hapa niwakabidhi vitabu hivi, na ningependekeza vitabu hivi, mwenyekiti njoo hapa, au jiamini kama wewe ni Alhaji. Ningependa vitabu hivi wakavigawe katika wilaya zote za mkoa wa Geita, wakazigawe pia katika wilaya za mkoa wa Mwanza, Shinyanga na Kagera, ili neno la Mungu likaendelee kutangazwa kwa wale watakaovisoma hivi vitabu. Mimi ni mtumishi wa wote. Siku nikipewa na Baba Askofu Biblia, nazo nitaenda kugawa. Nimepewa na shehe huyu Qur'ani takatifu, nimezigawa. Na maboksi yako hapa na ni vitabu vyote. Naomba niwakabidhi. Mtapanga ni kwa namna gani mtagawa katika maeneo mengine, ili maneno matukufu yakaendelee kutangazwa kwa Watanzania, ili maneno yaliyoandikwa kwenye kitabu humo wakayafuate kwa ajili ya kujenga amani ya Watanzania. Baada ya maneno haya sasa, hebu niletee hilo box ni wakabidhi kabisa. Yeah. Huu ni msaafu, hii ni juzuu. Ninawakabidhi. Haya, asante sana. Hebu viombee kidogo hapa, hebu piga hapa maneno kidogo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. E Mwenyezi Mungu mtukufu, tunakushukuru kwa neema hii uliyotupa hapa kwa ajili ya kueneza neno lako tukufu katika kuieneza dini yako, na kwa haya ambayo yamefanyika kwa waja wako, Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri. Mwenyezi Mungu tunakuomba pia kupitia kitabu hiki kitukufu, basi tia uongofu katika hao watakaokisoma, pia kutia neema kwa wale ambao waja watakuwa wema kwa ajili ya kufanya utiifu kwa viongozi wa aina mbalimbali. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa utukufu huu na ubora huu uliotupa katika dini hii ya Kiislamu. Amin. Asante.
Baada ya maneno haya sasa niko tayari kwenda kufungua hizo nyumba, lakini ngoja niwafikishe kabisa kwenye vitabu hivyo vyote wavione wote. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.